Ismail Paul, makamu mwenyekiti wa tawi la Yanga Manyara, naishi Babati. Haji Manara mimi nimefurahi yeye kuja Yanga. Yule ni mtoto, mtoto akinyea mkono huwezi kukata, lazima utanawa kisha utaendelea kumpakata, ndio mtoto. Kwa hiyo Haji yeye kaja Dar es Salaam Young Africans, namuomba jambo kama mawili tu. Kwanza ajitume zaidi kuifanyia Yanga kazi ambayo atakayepewa na uongozi wa klabu ya Yanga. Jambo la kwanza. La pili, kidogo awaheshimu wapinzani, asilete maneno magumu sana kwa wapinzani kama alivyokuwa akitutumia sisi. Yale maneno hayafai sisi. Sisi ni wananchi, kwa hiyo kila mmoja Mtanzania yoyote yule ni mwananchi. Kwa hiyo tunamuomba yale maneno magumu magumu ambayo alikuwa anatupa sisi sasa asiyafanye kwa timu zingine. Mimi ni hayo tu kwa upande wa Haji, ila nimefurahi maana akija huku, kuja kwake huku amekuja kutuletea mashabiki wengine ambaye walikuwa upande wake, kwa sasa tuko nao. Kwa hili tunafurahi.
Kwa hivyo kwa jina naitwa Idi Rashidi Mwango. Ni mkereketwa wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga.
Una lipi la kumwambia msemaji wa Yanga?
Msemaji wetu wa Yanga bana wa sasa hivi Haji Manara ni mtu mzuri sana. Na Haji Manara ni mtu ambaye anaujua mpira wa Tanzania vizuri sana. Ni mtu ambaye anajua historia ya Yanga vizuri na anajua historia ya Simba vizuri. Kwa hiyo Haji Manara kwenye historia ya Yanga anajua vizuri sana. Kikubwa tulichokuwa tunamshauri tuwe na Haji Manara kana kwamba kwa sasa hivi alipokuja Yanga anatakiwa aizungumzie Yanga, tunamshauri aizungumzie Yanga. Achana na hao makorokoro aliowaita. Makorokoro awaache kabisa. Kwanza asiwazungumzie kabisa, awapotezee kabisa. Kwa sababu akiwazungumza ni kama anawasifu. Awapotezee kabisa kama hawajui. Kuwaumiza zaidi, asiwazungumze kabisa popote. Akiulizwa swali aseme siwajui. Aachane nayo kabisa, kwa sababu huku alikokuja amekuja sehemu ambayo hautaki kukumbuka yale yaliyoko nyuma. Kwa sababu akikumbuka ya nyuma ameteseka sana mtoto wetu. Maana Haji Manara ni mtoto wetu. Ametoka kwenye damu ya Yanga na akarudi. Sasa asikumbuke yale yaliyokuwa yanamsumbua kule nyuma. Kama ulisikia kwenye kauli yake, kwa siku moja tu katoka kitambi. Kwa hiyo aache kuzungumza, maana akiendelea kuzungumza ataendelea kupunguza kitambi chake. Kwa maana hiyo tunamshauri aizungumzie Yanga tu. Aachane na hiyo timu ya Makorokoro FC aliyoiita jana. Haji Manara kuna vitu vingi ataviongeza sana Yanga. Kwa sababu kwanza ukiangalia hata kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wa Simba tayari wameshachana jezi zao, wamechoma moto jezi, tayari wamehamia upande wa pili. Na kama alivyosema jana kwenye nani pale Sport Arena jana, ameyasema kabisa kuna watu wamemtumia message wengi sana ambao tayari wanataka kurudi alikoenda yeye. Watu wanasema alipo Manara hawakosekani wao, na wao lazima wawepo. Kwa hiyo na uhakika atakuwa na watu wengi ambao atawahamisha kutoka upande wa pili kuja upande wa Yanga. Pia na hakika kwa uongozi wangu wa Yanga na uamini sana. Uongozi wa Yanga hawajakurupuka kumtafuta Manara. Kama uliwasikia vizuri wanasema Manara anapewa kitengo maalum. Na nafikiri Manara akipewa kitengo maalum ambacho anaweza kusimamia yeye, atatufikisha vizuri. Kwa mfano, tumetoka kwenye mfumo wa mabadiliko sasa hivi. Tunatafuta watu wanachama. Manara ana uwezo wa kushawishi watu wengi sana kuingia kwenye wanachama kuliko kubaki kwenye ushabiki tu. Kwa hiyo Manara hii kazi anaiweza sana. Unaweza ukashangaa Yanga mwaka huu akawa na wanachama wengi kuliko miaka yote iliyopita ya nyuma kwa sababu ya ushawishi wa Manara.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.